إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama alyaumu, ama siku ya leo, ndugu zanguni wapenzi watukufu, tutaendelea na dalili zetu miongoni mwa dalili za mashetani. Yani mtu ukiona na dalili hizo, basi jijue wewe una mashetani. Tulikuwa tumeishia katika dalili ya tatu na hapa tunaendelea dalili ya nne. Miongoni mwa dalili za mashetani katika dalili ya nne anasema kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi, maumivu makali na kuwaka moto. Yani miongoni mwa dalili za mashetani kushika moto mwili, yani mwili wake muda wote unashika moto, na moto wenyewe hasa unakuwa ndani kwa ndani, yani si kama mwili wake wa moto, ukimgusa wa nje mwili wa baridi. Hii ni miongoni mwa dalili pia za mashetani. Na miguu kuwa na maumivu au mwili kuwa na maumivu au kuwa na ganzi na maumivu makali, hii ni miongoni mwa dalili za mashetani, na mara nyingi sana inakuwa ni miguuni, miguu inawaka moto, halafu kunakuwa na ganzi katika miguu hiyo. Hiyo ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ndugu yangu, dalili ya sita, kizunguzungu. Yaani mtu anasikia kizunguzungu, akikaa anasikia kizunguzungu, anaona kama anayumba, na mara nyingine husikia kizunguzungu anapokutana na mikusanyiko ya watu, yaani akienda sehemu kwenye harusi au msiba au hata masokoni mle, akienda hawezi kustahimili kukaa kwa muda mrefu zaidi ya saa au nusu saa, lazima ataanza kusikia kizunguzungu na kujisikia vibaya. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Kuumwa na tumbo sana hasa akina mama, kuumwa na tumbo sana hasa akina mama wanapokuwa katika ada yao au wanapoingia katika ada yao na kutokwa na damu kwa wingi sana au kutokwa kwa uchache. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ukiona una dalili hiyo mwanamama, basi jijue kwamba hiyo ni dalili ya mashetani, au mara nyingine kuzuia kabisa. Ndugu zanguni, hizi ni katika dalili za mashetani. Tumefika dalili ya saba. Dalili ya nane, kutembewa na vitu katika mwili. Kutembewa na vitu katika mwili. Hapa tulisema katika dalili ya saba kwamba kwa upande wa kina mama, yani kuumwa na kuwa na maumivu chini ya kitovu au kuwa na maumivu makali wakati wa ada au kutokwa na damu kwa wingi zaidi au kuwa chache au mara nyingine inakoma moja kwa moja au inatoka mfululizo, inaweza kufululiza zaidi ya miezi 3, miezi 2 au mwezi mzima. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ama dalili ya nane, kutembewa na vitu mwilini. Yaani mtu anahisi kama vitu vinamtembea mwilini mwake, yaani yeye anahisi kama akikaa kama wadudu wanatembea, au ndani yake anahisi kama vitu vinazunguka au vitu vinahamahama. Leo anaweza kuhisi kama huku kitu kinatembea, baadaye akasikia huku, baadaye akasikia miguuni. Mwili wake unakuwa katika mazingira kama hayo. Hii ndugu yangu, ukiona wala usipuuzie wala usione jambo la kawaida. Hiyo ni miongoni mwa dalili katika dalili za mashetani. Ufanye hima na haraka katika kufanya kulitafutia ufumbuzi jambo hilo. Hiyo ilikuwa ni dalili ya nane. Ama dalili ya tisa, kutingishika bila sababu. Yaani mtu mwili wake unatikisika bila sababu yoyote, nakuta hapo unacheza mara hapo unacheza au tumboni. Mara nyingine mwanamama sana sana inakuwa kwa upande wa kina mama kusikia tumboni kama kitu kinacheza cheza. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani, na ukiona iko hivyo, basi fanya hima na haraka katika kulishughulikia hilo jambo. Hiyo ni miongoni mwa dalili pia katika dalili za mashetani. Kutetemeka pamoja na kulia bila sababu. Mkiwa mtu anatetemeka mwili wake au analia bila sababu au anakuwa na woga muda wote, yeye husikia ana woga, alafu kama vile anahisi mtu kama anatetemeka. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Kutetemeka mwili wake, kutikisika baadhi ya sehemu, Kutetemeka mwili mzima, hii ni miongoni pia mwa dalili za mashetani, ndugu zanguni katika imani. Mtu kulia pasina sababu, yani akakaa akajikuta anatokwa tuna machozi, si ucha Mungu, yani hamna sababu yoyote. Labda ingekuwa mtu anasoma Qur'ani, mtu anatoa mawaidha, labda mtu akukumbusha jambo ambalo lilikupo limekuhuzunisha kipindi cha nyuma, akaja akakukumbusha, basi hii inakuwepo ni katika dalili miongoni za kawaida, si katika hii ni katika hali ya kawaida, si katika dalili za mashetani. Lakini wewe ukakaa tu ukajikuta unalia basi na sababu yoyote, hii ni katika dalili za mashetani. Au kuwa na hasira, yani mtu anakuwa na hasira muda wote na ameghadhibika, na hii mara nyingi sana inawatokea upande wa kina mama na hata kina baba pia. Yani mtu anapokuwa mkewe yuko mbali, mfano mwanamume anakuwa na mapenzi naye mazito sana, lakini siku akirudi, wakikaa wiki tu tayari mwanamume kabadilika, mtu wa hasira, mtu ambaye anakuwa wa ghadhabu. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Na hata kwa upande wa akina mama pia ni hivyo hivyo, mumewe anapotoka kuelekea kazini katika mishughuliko, basi atampigia simu, watazungumza, watatumiana meseji, watasema, watacheka, watapanga, lakini kitendo cha kurudi tu nyumbani anajikuta na hasira naye na wala hana hamu naye tena. Kuwa na hasira mara kwa mara, hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ukijikuta una hasira za mara kwa mara, basi fanya hima ushughulikiwe, hilo ni tatizo miongoni mwa tatizo. Ndugu yangu katika imani, endelea kutufuatilia vipindi vijavyo na usiache kusubscribe vipindi vyetu hivi, kwa sababu unaposubscribe, unaposhare kwa wengine, unafikisha ilmu hii kwa watu wengine, na wao wanapata kujua, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha patupu. Na ukisubscribe unapata wepesi wa hivi vipindi kwamba vinakuja kwa mpangilio. Mfano leo imekuja namba 1, namba 2, namba 3, utakuwa unazifuatilia inshallah taala na utafaidika navyo ndugu yangu katika imani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Usiache kama una jambo kutuuliza au kutufahamisha, una tatizo lolote, basi tafute katika hii namba ya WhatsApp 0625 57 52 72 na namba zingine zipo hapo katika simu yako ambazo pia utaweza ukatutafuta kwenye Facebook, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani. Basi fuatilia vipindi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika jambo lako, ukaenda ukapata ufumbuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.